Tulieni hapo bwana.
Bunge power. Bunge power. Na maswali mbili za kujibu. Swali ya kwanza ni kwa ule rafiki yangu alikuja akauliza kwamba akasema ni mtu wa Matiang'i. Kwanza ukipata watu watuongelei Matiang'i, ujue kwamba mambo ya Matiang'i iliisha. Na sio sisi tulimaliza mambo ya Matiang'i, ni Gachagua alimaliza mambo ya Matiang'i. So mambo ya Matiang'i sahau. Mtu ambaye tunashughulika na yeye sasa kwa sababu anaonyesha ni kama ana umaarufu kidogo, akaje ana uongo mingi, ni Gachagua. Na ndio maana tunaeneza. Ndugu yangu anasema kwamba anaenda kusimama kiti Kakamega. Mimi natoka Kakamega kwa sababu kama kuna mazuri mahali watu wengi hujitokeza wanaenda pale.
Bwana, order, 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 order.
Saizi kuna by elections Kakamega ambapo iko Malava. Nataka Nuru Okanga niambie katika one term wako na watu wangapi? Katika two term UDA iko na aspirants watano, na kwa wale watano kuna wawili kwenye mmoja ndiye anatoka kama MP. So kumaanisha inamaanisha nini? Kama nyinyi ni wanaume, shindeni Malava tuwaamini.
Asante, asante, asante. So, ulikuwa unataka kujibu, kuna kitu ulikuwa unataka kujibu?
Bunge power. Mimi ndio naitwa kijana wa rais. Mimi ndio dawa ya Gachagua pale mtandaoni, si ndio? Sasa ndio nasema kuna jamaa ameuliza swali ya watoto sana inaitwa ati Matiang'i. Matiang'i amai kuja hapa.
Kazi yake ni kulala kanisani.
Matiang'i amai kuja hapa. Mtu kama sadaka ikianza kutolewa amelala ameng'orota, alafu je kwambia tuna security mzee. Kanisa imeisha twende nyumbani. Huyo ni mtu anaweza kuwa rais Kenya hii kweli?
Hawezi.
Hii Kenya uongozi ni ya kupewa ama ni ya kutafutwa? Si ni ya kuchukua? Sasa ati sasa juu ameona ana trend TikTok. Sasa akadhani majenzi wako serious. Huyu jamaa juu ilikuwa content creation. Jamaa kaacha kazi yake, yeye na tumbo yake akakuja Kenya ati akuwe rais. Wakisii wako na kura ngapi?
200,000 Na plus watoto.
200,000. Na hivyo unajua Wakisii wako busy, mtu ataacha kuuza miwa yake akuje kupiga kura. Already imeshabaki 100,000, si ndio? Sasa uniambie kura 200,000 inaweza fanya mtu akuwe rais Kenya hii? Kama baba ako na block na bado ametafuta mpaka saa hii, tumesema aingie na amesema tupige tu handshake ndio aendelee kuongoza. Sasa Matiang'i na kura 200,000 atakuwa rais kweli? Unataka kuniambia mtu wa Mlima Kenya akuje na milioni 3 alafu kuje na 300,000 atiamua tukue rais? Atiamua kuwe rais? Hiyo ni ndoto ya mchana bwana. Matiang'i, ingia kwa kitanda, koroga ndizi yako, kunywa supu ulale, kwa sababu hii Kenya huwezi kuja tumefura sasa uko na sura mbaya, ati sasa hiyo ni serious business ya kupeana, ati sasa unaweza hii nchi. Hiyo haiwezekani bwana. Ama inawezekana? Ukiona Matiang'i hata anaweza toshea kwa noti ya 200 hiyo kichwa yote. Hiyo anaweza kweli?
Hawezi.
Hii Kenya tunataka watu serious bwana. Kama Matiang'i ni actor, aingie Netflix, act movie zake, tutakuwa na watu wapi? YouTube. The same same to Rigathi Gachagua. Wakati Rigathi Gachagua alimpichiwa, first break alimalizia wapi? First break alimalizia wapi? Jamaa alisirai akaandikiwa drama na Cleo Malala ambaye saa hizi akilala kwa nyumba na bibi yake, analala kwa nyumba ambayo alijengewa na His Excellency William Samoei Ruto. Kwa Waluhya, wewe ni mwanaume aina gani? Unatukana mwanaume mwenzako na huyo mwanaume ndiye amekujengea nyumba. Wewe unatosha kuitwa mwanaume kweli? Wewe unatosha kuitwa mwanaume kweli? So sasa hivi tukisema Cleo Malala amebadilisha jina anaitwa Josephine, tutakuwa tunadanganya kweli? Sio ni Josephine? Sasa Josephine, mbona asiingie kwa ligi ya ma Josephine atafute women representative, anakuja kutafuta ati secretary general wa sijui.